Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante. Yes, ebana, kuelekea mchezo wa watani wa jadi dabi ya Kariakoo ambayo itapigwa siku ya Novemba 7 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Stori za hujuma ndani ya kikosi cha Simba bado zinaendelea kuchukua headlines, na hivi sasa ofisa habari wa timu hiyo Haji Sunday Manara amefichua moja nyingine ambayo ilikuwa imeandaliwa na wapinzani wao kuelekea katika mchezo huo dhidi ya watani wa jadi. Sasa tuhuma hiyo ni gani ambayo Manara ameweza kuifichua katika ukurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook? Manara ameweza kupost picha ya Luis Jose Miquissone, nyota huyu wa klabu ya soka ya Simba, na kuandika maneno yafuatayo: Mmeula wachuya, tuna akili nyingi kuliko mnavyodhani. Kisha akaandika pie na kuweka emoji za kucheka. Ukitizama kiundani hauwezi pengine ukapata alichomaanisha Manara haraka haraka kwa hii picha ambayo ameposti, lakini pia kwa caption hiyo ambayo ameweza kuandika. Lakini ukweli ni kwamba ndani ya picha hii na caption hiyo ambayo ameweza kuiandika ina definition ama ina siri kutokana na kile ambacho kinaendelea nyuma ya pazia baina ya watani wa jadi. Ukweli ni kwamba Luis Jose Miquissone katika michezo ambayo ameichezea Simba Sports Club msimu huu wa 2020 2021 mpaka sasa ameshakwisha kupata kadi mbili za manjano katika michezo ambayo ameweza kucheza. Na sheria ya bodi ya ligi hapa nchini Tanzania, mchezaji yoyote ambaye atapata kadi tatu za manjano basi atakosa mchezo unaofuata wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo mchezo unaofuata ni dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia ukitoka hapo itakuwa ni mchezo dhidi ya watani wa jadi Dar es Salaam Young Africans. Luis Jose Miquissone ni mchezaji ambaye muhimu sana katika kikosi cha Simba, na hata kipindi ambacho Simba imepoteza michezo miwili mfululizo, mashabiki wa Simba walikuwa wanahamasishana kwenye mitandao ya kijamii waweze kujitokeza na kumpongeza personally Luis Jose Miquissone kwa kile ambacho amekifanya kwa kuendelea kuipambania timu na kuonekana hata kama timu inaonekana kucheza vibaya, lakini yeye ameonekana kujaribu kuipush timu na kuweza kujaribu kutafuta matokeo. Kwa hiyo endapo Luis Jose Miquissone atapata kadi ya manjano katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar, basi ni kwamba ataukosa mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ambao utachezwa Novemba 7 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa hujuma imekuwaje hapo? Inasemekana baadhi ya watu wa Yanga tayari wamekwisha kuandaa mpango na mkakati kuelekea mechi ya Simba na Kagera Sugar kuhakikisha kwamba Luis Jose Miquissone anapata kadi. Na atapataje kadi? Wameanza kuset up nyota ambao watakuwemo ndani ya kikosi cha Kagera Sugar waweze kutafuta namna yoyote ya kumpatia Luis Jose Miquissone kadi ya manjano. Hizo ni taarifa ambazo zinasemekana, na ndio maana umeona Manara ameweza kuposti kwenye kurasa wake wa Instagram na kuandika hicho ambacho ameweza kukiandika kwamba kwa mpango huu ambao wameupanga hao watu wa Yanga, basi Simba wameshaugundua na wameula wachuya, kwani huenda Luis Jose Miquissone asicheze kabisa katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar kutokana na taarifa hizo kuwa tayari zimeshakwishaanza kuvuja na Simba wanazifanyia kazi kuweza kuepuka Luis Jose Miquissone kuweza kukosa mchezo wa watani wa jadi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinaonekana kuendelea, na pengine tunaweza kushuhudia akicheza kwa nidhamu ya hali ya juu dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia akiweza pengine kupumzishwa na mwalimu Sven Vandenbroeck kutokana na umuhimu wa mchezo unaofuata dhidi ya watani zao. Kwa hiyo mwalimu Sven Vandenbroeck wa Simba anabidi kutizama hilo na kuhakikisha kwamba anajaribu kuepuka hizi njama ambazo zinatajwa kufanywa na wapinzani wao wa jadi, lakini pia kuhakikisha kwamba anatafuta matokeo katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Kwa hiyo anatakiwa kuwa na game plan ambayo itaweza kusekiwa pointi tatu dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia kuhakikisha kwamba hakiharibu kikosi kuelekea mchezo dhidi ya watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans. Hizi ni hujuma ambazo ni vitu ambavyo ni vya kawaida pengine kwenye soka, swala la kadi hizi tatu za manjano, lakini pia hujuma hizi kwa hapa nchini Tanzania zinakuwa fumed ama zinaongezewa mzuka na dabi ya Kariakoo kutokana na jinsi ambavyo watani wa jadi wamekuwa katika michezo ya ligi kuu na upinzani, lakini pia jinsi gani ambavyo Yanga pengine wanazitaka alama hizo tatu muhimu, lakini pia Simba nao pia wakizitaka alama tatu muhimu kuelekea mchezo huo wa watani wa jadi, dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini so far pia taarifa ambazo zinaendelea kutokana na tetesi hizi na stori za hujuma, ndio maana Simba wanaendelea pengine kuficha baadhi ya taarifa kuhusiana na nyota wao ambao wale walisemekana kupata majeraha na wakitoa updates ambazo pengine ni za kumislead, za kuwapoteza wapinzani wao wa jadi ambao wanaofuatilia nyota wa Simba ambao wako kwenye majeraha. Lakini ukweli utafahamika itakapotimia hiyo siku ya Novemba 7 kuona kikosi cha Simba jinsi ambavyo kitakuwa, na hapo ndipo tutathibitisha kweli taarifa ambazo zimekuwa zikitolewa kuhusiana na nyota ambao wako majeruhi kina Chris, kina Meddie Kagere, kina Gerson Fraga Vieira, kwamba taarifa hizo ni za ukweli ama zilikuwa kidogo ni za kuwa mislead wapinzani wao wa jadi kuelekea katika mchezo huo. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa na mambo mengi sana ndani na nje ya uwanja, na karata za nje ya uwanja tayari zimekwisha kuanza kuchezwa mapema tu kuelekea michezo hiyo, na ndio maana tunaona timu zikianza kuchukua efforts mbalimbali. Ukitizama katika michezo Yanga ambayo imesafiri kwenda kule kanda ya Ziwa, wako full mziki, yani kuanzia viongozi wao, kuanzia mwenyekiti wao, lakini pia viongozi wengi tunawashuhudia kina Engineer Hersi Said na viongozi wengine wengi waandamizi ndani ya kikosi cha Yanga, wote wakiwa pamoja na timu katika michezo ambayo wanacheza kule kanda ya Ziwa. Yote ni kujaribu kuhakikisha kwamba kama kuna hujuma zozote ambazo zilipangwa dhidi yao wanazitegua mapema, ama kama itatokea changamoto yoyote ambayo inawahusu ndani ya kikosi cha Yanga, basi na wao pia wanakuwemo kule na kuhakikisha wanaondokana na changamoto hizo. Kwa hiyo ni tahadhari kuelekea katika mchezo dhidi ya watani wa jadi na kuhakikisha kwamba timu zote zinakuwa katika level ambayo itaweza kupata alama tatu katika mchezo huo. So far sisi kama wadau wa soka tunachokisubiria kuona ni kabumbu likipigwa katika dakika 90 za uwanja wa Benjamin Mkapa. Haya mambo mengine ya nje tuwaachie wahusika ambao pengine wanakesha kuweza kuwashughulikia mambo hayo ya nje ya uwanja, lakini pia wale ambao wanajaribu kutengeneza hujuma dhidi ya timu zote mbili waendelee kufanya hivyo, lakini dakika 90 za uwanjani ndizo ambazo zitaweza kuamua ni yupi ambaye ataibuka mshindi katika mchezo huo na nani ambaye ataibuka na alama tatu, ama nani ambaye atagawana, wote watagawana alama, ama nani ataibuka na alama tatu katika mchezo huo. So far ndo taarifa hizi ambazo nimeweza kukusogezea hapo kuhusiana na kadi tatu za manjano ambazo Luis Jose Miquissone, nyota wa klabu ya soka ya Simba, huenda akapata dhidi ya Kagera Sugar kama atatumika katika mchezo huo, na kama atafanya kosa la kinidhamu na mwamuzi akamzawadia kadi hiyo, basi ataweza kukosa mchezo wa watani wa jadi. Kwa hiyo Simba watachukua tahadhari gani kwenye mchezo huo dhidi ya Kagera Sugar kuhusiana na Luis Jose Miquissone ama nyota mwingine yoyote ambaye ana kadi mbili za njano na asiweze kupata kadi tatu ili asiweze kukosa mchezo wa watani wa jadi? Yote hiyo ni chini ya mwalimu Sven Vandenbroeck. Nipe comment yako, unamshauri nini mwalimu Sven kuhusiana na Luis Jose Miquissone, lakini pia kuelekea mchezo wa Kagera Sugar, amtumie dhidi ya Kagera Sugar ama ampumzishe?
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.